Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hao mastaa wetu wana pesa bwana.
Wako vizuri.
Yaani sehemu yoyote wakikutana wao ni kupeana hela tu.
Wote unaanza kuwaza yani sasa mtu kama atembea tuna hela za kugawa. Unajua ni wale ndo sikia kwamba kuna mtu huwa kwenye pochi yangu lazima nitembee na milioni milioni 2.
Mtu naambiwa tunaenda kwenye listening party, unatembea na hela za kugawa.
Lakini nabeba pesa. Kwa chukua, ngoja nichukue milioni, tampa mtu yeyote. Yaani hao ni watu ambao tayari maisha kwa asilimia kama 60 70 wako vizuri.
Ushamaliza majukumu.
Yaani Dida
Lakini Dida kweli ni asilimia 70 akishamaliza.
yuko vizuri.
Eh?
Dida yuko vizuri ndugu yangu, simuone yuko pale Wasafi anaongea ongea sana kwa spidi ukajua kwamba hapa, kwa sababu Dida ana nyumba kwanza kapangisha nyumba zake.
Sawa kabisa.
Alafu yeye wanadai kwamba nyumba zake alizipangisha baada ya kuolewa na ule kumbi la moto Mea. Alipoolewa akawa zile nyumba zake zote kazipangisha. Sasa wamekuja kuachana akaenda kupanga. Sasa watu wakasema kwamba oh, mbona amepanga? Sema nyumba anazo na bado tena ana biashara zake kubwa. Umeona? Ndio maana
Kwa kumbe pale Dida ana pesa.
Dida yuko vizuri sana. Kwa hiyo ana nyumba zake, ana biashara zake zinaenda kama kawaida, bado anapokea mshahara Wasafi kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo pesa Dida kifupi ni kwamba hana njaa. Ndio maana amefikia mpaka hatua pesa ipo.
Mchele upo.
Ndio maana inafikia hatua mpaka na anakuwa yani ndio maana Diamond ndio wale watu kama kina Aristotle sema kwamba Diamond alimwambia Aristotle kwamba najua uko vizuri. Najua uko vizuri.
Uko vizuri.
Kwa hata Dida ni wale watu ambao sema najua Dida uko vizuri, lakini nakupongeza tu hapa pesa, lakini hauna njaa kiasi hicho.
Okay.
Yuko vizuri.
Bwana, kuna video hapa Mama Dangote ameweza kuposti akiwa na Dida, Mama Dangote akiwa anapewa pesa nyingi sana na Dida. Yaani Dida anampatia pesa Mama Dangote, mama kizaa chema.
Okay. Dangote.
Nadhani tu huenda anampatia kama furaha.
Sawa?
Nimekutana na wewe bana, hii hapa ya soda. Mama Dangote akaja akasema tajiri. Lukamba akasema Mama Dangote, Uncle Shamta akaja akasema boss lady, Dida the boss. Bwana, tuangalie hapa video ambayo sasa imeweza kupostiwa.
Cut the music now, cut the music now. Cut the music now. You guys, I want to wait here. Msiondoke. Msiondoke, msiondoke. Guys, we only got a 1 minute to go. Tuna dakika moja tu. So, ikifika saa 6 kamili usiku tutahesabu mpaka.